Ni fahari yangu mtazamaji wa Taifa News kuona unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaendelea kuwa karibu na TV hii kwa lengo la kuhabarishwa juu ya kile kinachotokea ndani na nje ya Tanzania. Na katika hili Taifa News tumejidhatiti kuhakikisha kwamba kile kinachotokea ndani na nje ya Tanzania basi kinakufikia kwa muda ulio sahihi na kwa usahihi wake pia, kwa kufata na kuzingatia maadili yote ambayo yanatakiwa katika kufikishieni hiki ambacho tunakuletea. Jina langu ni Arnold Kailembo. Hii leo nimetembelea taasisi au ofisi ya Montessori Tanzania. Taasisi hii ni mahususi kwa uzalishaji wa gazeti la Montessori Tanzania. Kama unavyoliona gazeti hili lipo mahususi kwa ajili ya kuletea habari, makala za elimu na malezi. Hili ni toleo la nne la gazeti hili na niko hapa kufahamisheni kwa uduchu au kwa ufupi juu ya kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili. Ukilitazama gazeti hili katika ukurasa wa kwanza, ipo habari inayosema uvuvi haramu unavyoathiri mapato ya nchi. Uvuvi haramu unavyoathiri mapato ya nchi ni habari kubwa ambayo imebeba gazeti hili, lakini chini yake ipo habari inayosema ukiziwi ulivyonifanya nikatishe masomo. Ukiziwi ulivyonifanya nikatishe masomo na kuwa mkulima ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti hili. Nikikwambieni habari kuu ambayo inasema uvuvi haramu unavyoathiri mapato ya nchi. Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa kuonesha tija ya uwepo wa ziwa Victoria na maziwa mengine Tanzania, lakini ufanisi katika uvuvi unatakiwa kuwaje, lakini nini madhara ambayo pengine yanatokea kutokana na kuvua kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tunapomzungumzia huyu mlemavu asiyesikia ambaye yeye amekatisha masomo na kuhamia kwenye kilimo, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisikia hapo awali, lakini tatizo la kusikivu likampata wakati akiwa masomoni na kuamua kukatisha masomo yake, lakini hakuona kama ndo mwisho wa ndoto zake alizokuwepo nazo, akahamia katika nyanja nyingine ya kilimo, na uwezi amini mpaka sasa hivi ana uwezo wa kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 40 na kuvuna au kupata faida ya shilingi milioni 100. Sasa hiyo ni kwa uduchu au ni kwa ufupi. Ukinunua nakala ya toleo la nne la gazeti la Montessori Tanzania utaweza kujua kiundani ni kipi ambacho pengine kimeandikwa kuhusu mtu huyu na kuhusu ziwa Victoria. Lakini ukiangalia vizuri gazeti hili ipo habari kubwa pia inayosema wananchi Kahama wapokea mradi wa TACTIC kwa shangwe. Mradi wa TACTIC ni miongoni mwa miradi mikubwa Tanzania ambayo inatekelezwa kwenye miji 45 Tanzania na chini ya ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo ikiwa ni kuboresha mazingira au ufanisi wa maeneo ambako wananchi wanafanyia shughuli za kijamii. Ipo miundombinu ya barabara, yapo masoko, ipo kung'arisha miji na stendi na mambo mengine. Kwa hiyo hii ni moja ya habari ambayo imeandikwa ndani ya gazeti la Montessori Tanzania. Nikigeuzia ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa mahususi kwa ajili ya michezo, ipo habari inayosema siri ya Simba na Yanga kufuzu katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Nataka kufahamu siri iliyofichika katika timu hizi kufuzu, ikiwa ni historia pia imeandikwa nyingine kwa upande wa Tanzania. Ni wewe kupata nakala yako ambayo iko nchi nzima, kwa maana ya Tanzania nzima, kokote pale ambako mawakala wamekuwa wakiuza magazeti. Lakini ukiachana na habari hiyo ambayo imesheheni wachambuzi mbalimbali pamoja na wataalamu wa soka na wasimamizi wa soka upande wa serikali, kama unavyomuona hapa Hali Mayai Tembele ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa michezo nchini. Yeye ni miongoni mwa watu waliohusika katika kukamilisha makala hii. Lakini kufahamisheni pia, ipo habari ya michezo ambayo inazungumzia michezo ya Kagera ikieleza juu ya timu 12 kufuzu hatua ya nusu fainali Kahawa Cup. Unataka kufahamu Kahawa Cup ni ligi aina gani, inahusisha timu ngapi, kwa nini ipo na inafanyaje, imefikia hatua gani? Basi ni kununua gazeti la Montessori Tanzania. Na nikuibie siri tu, ipo taarifa mpya inayoeleza juu ya uwepo wa Kahawa Cup hatua ya fainali, na sasa hivi tunapozungumza iko katika hatua ya fainali kwenye ngazi ya wilaya, tukizungumzia Muleba, Bukoba na Misenyi. Jina langu ni Arnold Kailembo. Kabla sijahitimisha, nikwambie tu subscribe, bonyeza kitufe cha subscribe kilichoandikwa hapo chini, basi uweze kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazowekwa ndani ya Taifa News. Taifa News ipo kukuletea makala, interviews na habari nyinginezo katika mifumo tofauti ya kihabari, kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali, lakini pia unafurahia kile ambacho unakipata kupitia Taifa News.
Bye bye, naendelea kujipatia nakala yako ya Montessori Tanzania toleo la 4 inayopatikana nchi nzima.